Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is the IREAD launch. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku ya leo. This umbrella is a symbol of your intent to help the people who have no umbrellas. On the day of Kiyama, when there will be no shade, let this be the first shade that I showed you. Handle the people who don't have, the less fortunate, waeke kwa umbrella. This is just an umbrella ya sahi. The umbrella is in your heart. Ifungue, be a part of IREAD, help whoever you can help, and Allah will help you more than you can ever imagine. Remember the bottom, Allah will meet you at the top. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. To our distinguished guests, my co-directors, Mr. Abdul Kadir Adam Juma and Mr. Opondo, my field officers, Hassan Abdi, Nahida, and Hassan Ali, our IT technician, Regan, our imams and sheikhs from various masjids, our community leaders, my friends and colleagues, the unseen guests that are here today, that is my father, my mother, and my brother and my sister that have attended today. Though you may not see them, I always feel their presence and their support. Thank you very much. Let me start by expressing my heartfelt gratitude to all of you heeding this special call. The call for humanitarian transformation and empowerment, the need to identify the vulnerable and marginalized and the most needy in our community is key in uplifting and transforming mindsets. Our journey started 3 years back in 2023 when this humanitarian calling gave birth to IREAD Network Kenya. Those called to serve had their training from orientation to becoming certified agents of our network. This dedication has enabled the organization to effectively respond to challenges affecting the impoverished and vulnerable in our Muslim community. Training marked the initial stage that saw our dedicated team of enthusiastic researchers tirelessly working towards data compilations from different regions and the proper record keeping of each marginalized, destitute, vulnerable, or most needy families in the Muslim community to get their voices and untold stories heard. The organization fieldwork was tackled next by qualified agents who embarked on collecting data of prospective beneficiaries. They combed the cities, the streets, the estates, the schools, hospitals, even sports facilities to identify where our reach is required the most. This data formed a backbone that answers the question, why IREAD? To transform the lives of families that can hardly afford a decent meal cuts across not only the basic food need, as we later learned from our data, but also education, health, and further providing acceptable income-generating activities for the families. This has seen families being moved from worn-down houses to fully furnished new homes. That is something we have done. From the slides, you can see tuko na a few communities. Hapo kwanza Bondeni, we had Hassan will speak briefly about a lady mwenye tuligrow na yeye kitambo. I knew the father, the father knew my father. Alikuwa destitute. Hassan atawaambia kidogo. Nyumba yake ilikuwa inanyesha, there were some chickens living in. Alizaa watoto wawili twins. Kulikuwa kunanyesha, watu wa research mnajua. Hassan will speak more about it. Tukamvunjia hiyo na tukamjengea, alhamdulillah for that. Anyway, the acts of humanitarian compassion all stem from the heartfelt untold stories of families that we reach out today. Rent payment proved challenging after relocation, and this prompted the need to support the beneficiaries further. What we did, firstly, we are providing monthly rent payments. This has been ongoing for the past 3 years now and counting for over 10 families. Alhamdulillah. Providing basic furniture donations like a decent bed and beddings, chairs, and other home appliances. Our organization has provided startup capital for small and medium enterprises. We have seen some of the ladies. Kuna mmoja, maybe Nahida will tell you, Alikuwa na she was interested in doing kama biashara ya samaki. We lifted her a couple of years ago na sahi she's independent, she's no longer depending on us. Fourth point, educational beneficiaries are also captured in our organization. We have seen two successful beneficiaries, that is Abdul. He completed his studies at MTC, and Yasir Kibet, who is the son of one of our field officers. This is a son of our field agents. The program stated that we supported him in the first year of his study, and we are proud to say he's in his fourth year and almost completing his course. The medical beneficiaries, so far we have Mohammed Kipkoech, who was in a border accident, akavunjika. You've seen some, I think it's that one actually there. Tumemsaidia until he's out of hospital now. Sasa anatafuta crutches in the next 2 weeks. Kama iko mtu iko na crutches, you help another Muslim, Allah will reward you. And kuna two street boys, they are not Muslims, lakini mtoto wa mtu ni kama mtoto wako. If you feel pain for your child, Allah will feel pain for some other things in your life that are disturbing you. Ukimsaidia huyu mwenye hana mtu, Allah will help your children. You cannot help your children more than Allah will help them. So take your energy to other people and Allah will look after your affairs. This child is called Robert. Mamake alikufa 2 years ago, I think. Nyanyake akakufa, akakuwa street boy. Juzi they were playing around with some other friends of his, akagongwa kwa mdomo. I don't know that one. Akavunjika jaw, akakaa kwa street for about 4 weeks. Nahida alikuwa anajua Nahida, akaenda akampata, akaanza kulia. Nahida phoned me, I said, "Okay, kama imefika kwa mlango yangu, it means Allah wants me to do something." Tukamchukua tukampeleka kwa dentist. Huyo dentist akasema he can't help him because hiyo kitu imekuwa too complicated. Nahida knows someone in medical. Sasa ako kwa painkillers, anaoshwa oshwa, lakini Tuesday inshallah biidhnillah kuna surgery atafanyiwa medical through Nahida na connection zake. This is an orphan, yuko from pillar to post, ajui anaenda wapi. So huyo ni mmoja wa the first mwenye tutamsaidia zaidi, ndo akwe kwanza, ndo amelaunch, is the first orphan problem kubwa kabisa yenye iko kwa meza yetu saizi. Inshallah we will help him. Kuna mwingine anaitwa David. Huyu nilimpata somewhere, he just saw me on the street, akaanza kunifuata, nikamwambia kuja kwetu Tabaruk, you'll eat here for the rest of your life. Every time you're hungry, hapa ni kwako. Abdul Kadir, who is my co-director, did something amazing. Last Ramadan, alimchukua akamweka kwa nyumba yake with his own kids, eating the same foods as his kids, and he was going to the masjid, akakram hata Suratul Fatiha and a few surahs, na akakaa huko for a month. But since sisi hatujui ku rehabilitate watoto wa street, wale ni watoto they've seen more than they need to see in their age. Sasa hata ukimleta karibu yako, there are certain things you can't take away. Ule mtoto ashateseka, ashaona usiku na mchana, mchana na usiku, you can't help them. Hiyo ni project ingine tunataka kuanza ya kuwa rehabilitate. Tafuta wale watu wanajua kudeal na street kid. Wewe utampea chakula leo, kesho, but you can't change his mind. Si tunataka kuchange ile framework kabla hajakuwa, alafu sasa amepotea kabisa. So this kid is in our sight, tunamuona, we are following him up, na inshallah itakuwa ya heri. Continuing, happiness is priceless when shared. IREAD Network agents moved milestones during Ramadan program in separate regions, including Bondeni, Rhonda, Kiratina, and Kiratina. We have walked the journey side by side behind the curtains. On that note, I would like to pass special thanks to my beloved parents, Said Abdallah Zubeidi. May Allah give him Jannah. May Allah lighten his way. May he remember him for the good things that he did, and may he forgive him for the shortcomings that he went through. My beloved mother, Samira Washuka, the woman behind Zubeidi. I know you people, most of you don't know her, but she was, unaweza kusema mwanamke bomba. She was a phenomenon. She was the woman behind my father. May Allah give her Jannah. We lost her many years ago. May Allah forgive her. May Allah remember her. Na wazazi wenu wenye wamewatangulia, may Allah remember them. And to my brother Anwar and my sister Leila, I'd like to thank them because every time I do something, I do for them. They are not able to do things for themselves right now. Na wengi wenye wamewatangulia wenu, they can't do anything. You can do something for them. And maybe when you're gone, people will remember and do things for you. And I would like to thank pia Majid.
I know he's not here, invited him, maybe he's busy with his trips, lakini yeye ndo alikuwa the first donor kwa IREAD, provided a lot of food, alini kickstart, akanipea moyo. Wherever he is or whoever can send this message, mwambie asante sana. I acknowledge that as I begin the journey. Alafu last but not least, my brother, Faisal Said, Arafat Said, and most beautifully, my children that are not here, but they're the constant backbone and support of what their mother is doing. Everything I do, I send it to them, and they said where they can, as they grow up, they will hold IREAD. I cannot say enough. I am truly grateful. I am very happy to be somebody amezaliwa hapa Nakuru. You know my father, anajua baba zenu, kila mtu hapa anajua Zubeidi ni nani. He was a good man. So let us carry his name na tufanye vile alikuwa anafanya. We cannot meet him because he was on another level, but we can try. And inshallah penye unaona Muislamu wako ako na shida, msaidie. Jaza yako iko kwa Allah. That will be the shade during Kiyama, what you are doing today. Utafanya, unaweza kufanya ionekane na isionekane. Mimi nimechagua instead of this organization ikue yangu tu single-handedly, I won't go far. But now I've opened a pay bill. I want to help more people. So I have to be open to more people. Siku ile nilikuwa nikifanya everything I'm doing myself, lakini I'm not going far. I will go fast, but I won't go far. But if I involve all the Muslims, nionyeshe hii ndio pay bill, this is how we can reach more Muslims. And inshallah, bi'idhnillah, we will go far. IREAD is something very dear to my heart. No other job I'm doing right now except this. When we pause, is because I am a mother, lazima nikimbie niangalie watoto wangu. I'm a sister, I am an auntie. So if something else come forward, itakuwa ni kwa maana I have other things. Lakini we will grow this so that when I'm not here, there are still people moving IREAD in Nakuru. Nakuru is our town. We love this town. We were born and raised here. Our parents have been here. Si tunajuana. So let us lift each other and show other counties how Nakuru can do it, and maybe they can help the Muslims in their county. Shukran, wabillahi tawfiq, alhamdulillah. Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Executive Director IREAD and your team, and also my seniors, my senior brothers, Mzee Rani Kisangi, Ali Sharif, and my other brothers who are here. Alhamdulillah, at least kuwa na platform kama hii na particularly katika hii area ya empowerment. Kwa mimi nafikiri sana katika empowerment, the line that I chose more ni aspect ya youth education and mentorship. And I don't regret what I've done in that line. And alhamdulillah, maybe as a stepping stone, especially kwa IREAD, nafikiri kwa hiyo angle ya education, especially supporting the young, nafikiri ni muhimu sana. Na hali ya jamii, especially mtaa kwamba tunatoka mahali ambapo kwamba we don't regret kwa nini tulizaliwa bondeni. Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu yake kutuweka pale ama kutulea pale, na nafikiri hiyo mazingira ya kuwa tumelelewa bondeni nafikiri imekuwa ni focal katika ile transformation ambayo kwamba tumekuwa nao katika maisha yetu, because every time you look at our place, look at our people, nafikiri haikupi nafasi ya kufurahia mpaka at least tuone kuwa kuna namna ambapo unaweza ukatembea na watu wako. Na culture, especially learning, sometimes nitaisema not because I praise them, but katika zile success stories that we need to learn, especially from our brothers, the Somali community. Mtu akifikiria kuendelea, it is not about him, it is about others. Nafikiri kwa wale ambao kwamba tumekuwa hapa Nakuru, nafikiri sometimes hata ukitaka kufikia jamii ya Wasomali inakuwa ni ngumu, because like wametukuta na tayari wametutangulia. Leo if you go across, nafikiri katika institutions ambazo kwamba tuko nazo hapa Nakuru, nafikiri the masses utakuta ni jamii ya Wasomali, na nafikiri there is no way out, ni kuwa lazima tujifundishe kuishi nao, na at the same time tuangalie ni yapi ambapo kwamba wanapata na ni wapi ambapo kwamba sisi tunakosa, So that tuangalie kama kunaweza kuwa na hiyo platform ya kuweza kushikana, because nafikiri tukitembea hivyo kifikra na kimaono na kivitendo, nafikiri tutafika mbali, tutafika mbali. But the denominator ni kama hatutakuwa na wasomi katika jamii yetu, then hatutazungumza kuhusu maendeleo. Na alhamdulillah, nafikiri nikiangalia mfano kama mtaa yetu ya Bondeni, kama sijakosea, nafikiri tuna wanafunzi either 5 to 10 ambao kwamba najua wanaenda university, they meet the threshold ya kwenda university, na slowly by slowly ni kuwa tuna matatizo yetu, but alhamdulillah naona watoto wetu is like they are rising to the occasion, bali na hali yetu kwamba tunapitia, but naona watoto wetu they are rising to the occasion. Nafikiri for us maybe kama muhimu kwetu ni at least we support them na tuwashike mahali ambapo tunaweza kuwashika. Sometimes tusiangalie katika aspect ya siasa peke yake. Sometimes I always challenge pia association. Nafikiri kuna haja at least pia kuna hiyo platform ama kiti ya kusupport education. Tusiangalie kwa angle ya siasa peke yake. Kama kutakuwa association atakuwa na platform ya kusupport education, na inshallah pia maybe IRED wakuwe pia na hiyo support, na pia katika siasa, pia katika CDF na pia katika ofisi ya MCA. Kama tukipata hizo platform, nafikiri zitasaidia watoto wetu, because sisi shida yetu kubwa ni hiyo resources ya kutuinua, but ile will ya kubadilisha maisha yetu naona tuko nayo, because Allah says in the Holy Quran, "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Na the moment unajua mahali shida yako iko na you are ready kuwa tayari kubadilisha, nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu ataweza, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, kwa tufanye part yetu na Mwenyezi Mungu naye atatufungulia kwa hiyo njia. Nafikiri kwa hayo machache nisiseme sana because ilikuwa si siku yangu ya kusema. Nashukuru hizi harakati ambazo zinafanyika, na jamaa, tusichoke tunapoitwa katika hafla kama hizi, tusiangalie tunapata nini, tuangalie maybe hii ni platform ambapo maybe kwa njia moja ama nyingine tunaweza tukaleta fikra ambapo ikaweza kubadilisha hali yetu, lakini the bottom line is like we're in the right trajectory, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusahilishia. Nafikiri kwa hayo machache, let me stop it there.
Unakaribishwa kwa AJS. Kesi ya mwisho ilikuwa ni familia ivunjike, lakini alhamdulillah wamerudiana. Walikuwa wamepigana mume na mke, mwingine akawa na alama akakuwa na OB. Wakati Walid ana handle hiyo kesi mara ya kwanza tulishindwa kuendelea na mazungumzo, lakini alhamdulillah saizi wamerudi ndani ya nyumba na wanacheka pamoja na maisha inaendelea. Hiyo si ndio inatakikana katika dini?
Mimi naitwa Ahmed Sharif kutoka pale Bondeni. Kwanza kabla hatujafika mbali, mimi mwenyewe narudisha shukrani zangu mwenyewe. Kuna siku nilikuwa mgonjwa sana, lakini nilishikilia hapa kubwa. Hizo ni katika program wanafanya hapo mtaani. Tumeona na tunashukuru, tunaomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kuendelea kufanya hii kazi mzuri, na tushirikiane na yeye wote ambayo kuna uwezo ya kumpea hiyo nguvu, si kazi kidogo, si ndio? Tena amehamasisha tena pale wamama zetu wamepata hiyo courage ya kuweza kujiongea. Wakati huu kama unavyoona ni wakati mgumu sana wa kimaisha, so pia tulikuwa tunaomba IRED kama utaweza, mental health ya wanaume imekuwa chini sana, wamesahaulika sana na economically wao ndo wanafinyika, inawakwaza sana kimaisha. So ningependa kuomba pakubwa kama unaweza uangalie jinsi ya kuangalia tuta deal aje na hii mambo ya mental health. Another issue, wewe umetoka pale bondeni, unajua si rahisi. Mambo ya madawa pale bondeni imekuwa ni jambo la kawaida sana na kuna crime mingi, so tungeomba tushikiliane kama viongozi, tujue tutafanya nini, tuone tutafikisha wapi mji yetu. Na kama vile Budi amesema pale, hatuwezi fanya kitu yote kama hatuna elimu. Kitu cha kwanza lazima tubadilishe, tuanze tu identify watoto ambayo wamepita vizuri, tushikamane, wao waweze kusoma vizuri, ndo hata kama ni madrasa, hata kama ni elimu ya madrasa peke yake itatusaidia kubadilisha hiyo mji yetu. Lakini education ikiwa chini, kwa hiyo mji hakuna kitu itafanyika. So tunaweza hii yenye imepita inaweza kuwa hii imepita kwa sababu labda hawana hiyo fahamu, lakini tukianza kushikilia na tusaidiane, maustadh, maimam, to identify hao watoto wako needy na wanataka hiyo elimu, Tushikamane nao through association, through IREAD na mtu wote ambaye kuna uwezo ama influence yote politically ama wapi, tuweze kuwasukuma tuone tusaidiaje mji wetu. Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina najulikana kama Mwanaisha Toha, the famous one, ambaye kwamba wanatetea sana community na kupenda community isonge mahali, maanake hatutaki kujikuta pale pale. Wazazi wetu walikuwa hapo hapo, sisi tumejikuta hapo hapo, na watoto wetu wawe pale pale. Okay, IREAD executive officer, not executive officer, ni CEO. Aliniona kwa video ya YouTube na akaulizia, by the way, unajua mimi si mnajua mimi si wa huko hivi. Mi by the way nimetoka Nyeri, nilikuja huko hivi 89. So alipoona akaulizia kina Hassan, huyu mama I can see she is aggressive, tunaweza kuwa na yeye. So tukakutana na Madam Zubeda na tukazungumza, na ikakuwa mazungumzo yake ambayo kwamba alikuwa akituzungumzia ndo ambayo kwamba niko nayo kwa akili. Ile kitu tunataka, kitu ya kwanza mimi wanazungumzia empowerment. Unajua Madam Zubeda, leo ukinipatia 20,000 ni ile haijanisaidia. So empowerment ndo kitu mzuri sana. Alafu jambo lingine, mi ningependa kuzungumza kuhusu mambo na leadership. Kuna true leaders don't last for recognition, don't lead for recognition. They lead to make an impact that lasts forever. Si ni kweli? Mimi nataka ambaye saizi mimi ni Mwanaisha Twaha, nikitoka hiyo leadership yangu ionekane. Na itaonekana vipi? Through empowerment. So kitu ambayo kwamba mimi naweza kuzungumzia, Madam Zubeda, kuna Wezesha Fund ilifunguliwa na Madam Susan, na hiyo kitu nimekuwa nikililia sana. Wameweka interest na sisi hatutaki interest. Na huyu brother yangu anajua hiyo kitu nimekuwa nikipigania sana, cause wametuwekea interest pale. So ikiwa itawezekana your organization iweze kuempower hawa mama, we have Muslim groups na wanataka kufanya jambo, wanataka kupata hiyo deni, loan, but interest inawazuia, unaona. So ikiwezekana ati kwa kuwa hao hizo vikundi zitachukuliwa, wapewe kiwango ya pesa, wafanye ile mambo wanataka, it will be better. Maanake tukiangalia saa hizi watu wengi wamefunguka akili, hawataki hiyo mambo ya handouts, wanataka kujisimamia wao wenyewe. And about secretary, about IGS kufanya hizi kesi, mimi ni mzee wa mtaa pale Bondeni na kweli tunafanya kesi nyingi sana. So even I wanted to ask kama kesi zingine zinatushinda, kama tunaweza kuleta sasa kwa hiyo daraja ya juu. Walid, yeah. Na nashukuru sana na tuzidi kwa pamoja. Shukran.
Alaikum. Yangu ni machache tu. Ningependa manake Zubeda alipozungumza amenikumbusha mbali, na nilianza shughuli kama secretary wa Bondeni Mosque, na wakati ule chairman alikuwa mjomba yetu Twaha, alafu ikaja Maguna. Mimi nikiwa mdogo sana ndio nilikuwa nikitumwa, na nimeenda mara nyingi sana kwa Zubedi Saidi, na hakuna siku moja katika shughuli ambayo nilitumwa kama ni stima, mvua, mabati, sijui nini, hakuna siku moja Saidi alinirudisha. Nashukuru sana. Pia kitu moja labda hamjui, tulikuwa na Blue Moon Football Club. Mnajua Zubedi alisupport Blue Moon Football Club? Yeah, alisupport tukiwa na team manager Juma Kahero na team captain Abdul Gibe alitusupport sana kama Blue Moon Football Club. Pia tuna, na ningependa tu kutoa shukrani, ni ukumbusho tu, lakini ni vitu ambazo hatuwezi kusahau. Shukran ni hayo tu. Okay.
Shukran.
Pia nawakumbusha mimi ndo nilikuwa coach wa Blue Moon Football Club inshallah. Hiyo inaitwa our memory inshallah.
Hamjambo. I'll be very brief. Tunashukuru kuwa hapa. My name is Daniel, Branch Manager, Gulf African Bank Nakuru, and we are very happy for IREAD Kenya and what they are doing. We are behind you. We'll support you and the community at large. Mkiwa pia na one or two things you need where we can come in and partner as a bank, we will join in. Tuko pale opposite KRA. See matters bank only. Also the matters of community are very dear to us. So anytime there is support needed, we'll see where we can come in. Asanteni sana.
Mza Ahmed Mumin na ni representative wa Premier Bank Nakuru branch. We are an Islamic bank. Tuko hapa America Hotel Building na tuna offer all services za banking, but our model tunatumia Sharia banking. So tunawakaribisha sana. Na kwa IREAD we have been partners, mimi na Zubeda tukishirikiana na Muslim Association tumekuwa pamoja na tumefanya project nyingi tukiwa wote tukishirikiana. Kwa hivyo tunawapongeza na kuwashukuru sana wote mliohudhuria na IREAD kwa kuweka kikao hichi, na tutaendelea kushirikiana kama bank na kama wenyeji wa hapa Nakuru. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru tena sana kwa kuhudhuria leo. Thank you very much. Mumenipea moral na nashukuru tu sana. I have no words to explain my gratitude. Two things I would like to say ndo tufunge mkutano. Nimesikia zile vitu mmesema, I've written down some things. Nimependa hiyo sana mambo ya mental health ya wanaume. Me, I have boys, I'm raising men. Na I have dealt with men, I know men. Na kweli mental health yenu hakuna mtu huwa ana check, na nyinyi ndo mnabeba nyumba, nyinyi ndo mnafanya zile vitu ambazo hazionekani. Wanawake si tunapenda kucomplain na kuongea sana kuhusu shida zetu. Sisi ni wadaku, tunaongea inatutoka. Nyinyi labda mnakuwa na mambo mingi hamwezi kusema, mnakinga stori za nyumba zenu, mnaogopa kusema. Really, we need a forum for that. I cannot lead that, but I can offer training. Kama vile umesema, maybe you can spearhead that one. Tunaweza kukuwa na ka forum ya different ages because kuna wazee hawezi kuongea vitu mbele ya vijana. We can have different age groups za mental health ya men. I really like that idea because I get it. Na the next thing about Mwanaisha, you're my girl. Unajua tunaongeaga mambo mingi, we'll continue talking. Alafu nashukuru sana Dan Gulf Bank na Momin Premier. Thank you for opening our accounts haraka upesi. Tulikuwa tunahitaji hizo pay bill sana. Another thing I want you to tell you, if you live here today, mkitoka tu, be present kwa social media. Go check it out. Tusaidiane kusaidia watu wengine. We are there now. Tuko kwa Regan, tuko kwa TikTok already. Okay, huyu ni expert wetu ndo ametuweka kwa social media. Sisi ni watu wa WhatsApp tu, lakini sasa tutaingia Instagram, tutaingia Facebook to spread the word of IREAD, to help so many people. Na inshallah Allah will give you baraka beyond your imagination. What other thing did I mean, what other thing did I want to say? Na wote nini? Environment. Hiyo ni kitu it didn't even cross my mind. Hata sijai kufikiria mambo ya environment, but I like it. Hiyo pia tutafanya. Na kwa graveyard huko I usually go, but sijai angalia iko miti ya matunda ama nini, but now I will look inshallah, then we'll do something about that. Pole pole tu we take the most needy things tuende tuki-expand. Na inshallah IREAD will grow. Mimi when I go to London, because now I have launched it, now niko present, now niko na pay bill, I will work tirelessly with people outside of this country, niwaonyeshe. Some people wako na pesa, walai they don't know where to take it. They don't know who to trust their money with. Pesa yako ikifika kwa IREAD, be very sure. Njaa yenu ndio inanisumbua mimi, not my own. So I will use that money and take it to wherever it's needed, inshallah. And we will uplift pia watu wanafanya kazi kwa IREAD, watainuka, watainua watu wengine, will employ more, more people inshallah, na hiyo organization itafika mbali inshallah. If I've left anything, tukiingia kwa hizo mamtandao, feel free to put any ideas there. Si tutasoma, we will implement what we can. But next week tunatafuta hiyo mchango sana ya orphans wa kwenda Kunste. Before tulipeleka wengi sana few years Kivu.
Tulikuwa tunawabeba, tunatoa mosque, tunawapeleka Kivu, wanajibamba, watoto wenye otherwise wangewahi kufika Kivu. The other project I want to do from now to next Ramadan, biidhnillah, I will work up, down, sideways until every Muslim in Nakuru by next Ramadan anapata iftar, even if it's for one month. Let's work on that one. Like kila Muislamu lazima inshallah next year afturu through IREAD. Inshallah. If I've forgotten anything, mtandao tupatane.